Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuimarisha vivutio vipya vya utalii na kuboresha huduma kwa wageni ili kuwafanya watalii wanaoingia nchini wapende kurejea Zanzibar, hali ambayo itaongeza idadi ya watalii na kuchangia pato la uchumi wa nchi. Ni mara nyingine tena kampuni ya TUI kutoka Warsaw, Holland kwa mara ya kwanza ndege ya Inter Air inatua na watalii 149 wakifika Zanzibar kwa mara ya kwanza. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Leila Mohamed Musa anasema kutokana na mlipuko wa COVID-19 soko la utalii limeporomoka, ila kwa kipindi hiki Zanzibar imekuwa ikipokea watalii kwa idadi kubwa, hasa kwa usalama wa kiafya uliopo hapa, hali ambayo inaisukuma serikali kuimarisha vivutio ili wageni wanaofika Zanzibar wakae kwa muda mrefu na kupenda kurudi tena.
Kama tunataka kudiversify tourism katika maeneo ya local, mtalii anapoenda Ngezi sio tu aende Ngezi ameisha amerudi, lakini pale akute cultural tourism ipo inafanya kazi, ikiwemo traditional dances, lakini traditional food pia iwe zinapatikana katika maeneo. Pengine acrobat akienda pale anakutana na serikali. Kwa hiyo katika dhana ya utalii kwa wote hivi tumeviona.
Anasema Zanzibar vipo vivutio vingi ambavyo bado havijatumika sawasawa, hivyo sasa ni fursa ya kutanua wigo kwa maeneo mengine na mikakati ya kuimarisha hayo imeanza kufanyiwa kazi.
Tumesema yale maeneo tunaweza kutumia hata for local vendors. Ndugu zetu wapo wakauza mashati ambayo linaonyesha eneo la Mreno au msitu wa Ngezi au msitu wa Jonzani. Kwa hiyo mtalii anaenda pale anaondoka na kepu imeandikwa msitu wa Jonzani. Kwa hiyo hapa ndo tuna diversify sekta ya utalii, lakini na ajira kwa vijana.
Ali Amur ni mratibu wa kupokea watalii hao katika kampuni ya TUI kutoka Holland. Anasema wameanza kuwasiliana na makampuni makubwa kutoka mataifa mbalimbali, hivyo ni fursa sasa kwa wananchi wa Zanzibar kushiriki katika shughuli za kitalii hasa katika maeneo yao ili wafaidike na watalii wanaofika nchini kwa kuongeza kipato kama ni sehemu ya dhana ya utalii kwa wote.
Kwa sababu vivutio vya Zanzibar inawezekana hata kijiji tu ukaanza kuenda ukatizama jinsi gani watu wanaishi katika kile kijiji, ni kivutio ambacho wewe utakwenda kushirikiana na wanakijiji kuhakikisha kwa kuwa sasa hichi tunakifanya kwa kuwa ni kivutio cha utalii.
Dr. Abdullah Mohamed ni katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Anasema hali halisi ya utalii Zanzibar kwa sasa na mikakati walionayo kuhakikisha soko lililopo na idadi ya watalii wanaoingia Zanzibar hawapungui kwa kuimarisha huduma na ulinzi wa watalii hao.
Tumshukuru IGP wa Tanzania nzima, lakini na kamishna wa polisi Zanzibar kwa kusikiliza maombi yetu kamisheni kwamba tunaomba jeshi la polisi tushirikiane nao karibu katika kufanya swala hili. Kwa hiyo kampeni yao ya kuweka usalama kwa kushirikiana nasi imeanza.
Maeneo ya kihistoria, fukwe na hulka ya Wazanzibari waliopita ni sehemu ya kivutio kwa kampuni na watalii hawa, kama ambavyo anabainisha mwakilishi wa kampuni ya TUI.
Of course, the clear blue waters, the white sandy beaches, the relaxed lifestyle, the Hakuna Matata we love a lot, the friendly people, the culture, the history. What is not to like about Zanzibar?
Watalii wamefika na kukaribishwa kwa kinywaji cha dafu ambacho ni maarufu sana hapa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.